Akili yako inaweza sielewe dada, lakini tu uwe makini. Neno la Mungu linachunguza, lina uwezo wa kujua mawazo ya mtu tokea mbali. Neno la Mungu ni kioo, lina uwezo wa kuchunguza usoni kwako kukoje na moyoni kwako kukoje. Unataka kujua kinachoendelea kwenye mtaa, lijue neno. Neno liko kwenye mtaa countless years before. Linajua asili ya huo mtaa, linajua hali ya uchumi wa huo mtaa, linajua ukigusa wapi na wapi na wapi mambo yanaanza. Neno la Mungu lina uwezo wa kuchunguza. Matendo ya Mitume 17:16 asema Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene, ndio asema kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Aliona nje, lakini roho yake kuna namna fulani neno liko ndani linakataa. Unajua kwa nini umeangukia sana mikononi mwa waovu? We kila kaka unayeanguka kwake, kila mmoja wewe moyo wangu umekuangukia. Kila kaka unayemwangukia ni shida. Kwa nini? Umepofuka macho, hujui neno, usome neno tena. Na ndio maana unakuja kukumbuka baadaye umekwisha zama, kama nguo umeshafua. Yaani sasa unajua tena mchumba umekuwa house girl. Sikia tu dia, leo kuna zile jinsi tatu, naomba kanisaidie kufua. So unafungua unaenda fika kule unakuta lundo la nguo. Unahangaika nini? Ukiuliza nini dada? Naipigania ndoa. Ameniambia atanioa, atanioa. Mwisho wa siku my friend, ndoa za namna hii hazipo. Tuna wanaume hapo wanajua waliooa. Wanaume wanapendaga wanawake wagumu. Wanaume nasema uongo? Mwanamke ambaye kidogo anakusumbua sumbua. Mimi mke wangu kipindi hicho kimshika mkono na kukatalia. Tumesha kujitambulisha kwa wazazi hiyo. Na huo mkono ambao nimemshika nimemvisha pete ya uchumba, hataki. Utamvizia, utamshika hivi kidogo. Akishtuka, niache bwana, niache bwana. Lakini wewe nakushika mkono ndio unamweka mpaka hapa, unatembea naye hivi. Yaani unaomba tu kwamba asije akashtuka. Ndio maana unaachwa. Wanaume wapendaji wake wa namna hiyo. Yaani mwanamke huko rahisi rahisi tu, rahisi rahisi tu, wewe vipi? Una shida gani? Rahisi rahisi tu hivyo. Ni bora ukakaa bila ndoa kuliko kuingia kwenye ndoa ambayo umeingia kwa kuonewa huruma. Tukiona cha mtema kuni hiyo. Wanaume wapendaji wake rahisi rahisi. Take it from me. Naongea kwa niaba ya wanaume hapa. Muulize, wewe muulize tu kaka hivi, kaka hivi ni kweli? Nasikia nyinyi wanaume hamtaki wanawake rahisi rahisi, atakwambia ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Kidogo hivi tusumbue sumbue kidogo hivi ndo wanaume wapendagi vitu rahisi rahisi. Ndio maana kwenye stories zako mimi wanaume umependeza, yani it's nothing kwake. Yaani kwenye stories zetu sisi, kwenye mabara zetu wanaume tuongee vitu vigumu vigumu vile. Tunaambiaga vitu fulani vigumu vigumu. So ukiwa mrahisi rahisi, yaani mwanaume anasema vipi mbona sema unapenda? Hapana. Hapana. Kwa nini? Hapana kwanza. Kwa sababu gani? Subiri kwanza tu. Hapana kwanza. Labda mwakani. Mwakani, labda mwakani. Mpaka utachoka mwenyewe. Wewe mwenyewe utachoka. Atatoa sababu ya kila sababu. Mjomba amesema nisubiri kwanza. Baadaye shangazi pia kaniambia kwamba subiri kwanza. Ukitaka kupata moyo wa mwanaume mwekee ngumu. Utampata kirahisi mno. Mwekee ngumu kidogo. Mwambie kwamba subiri kwanza nikaombe. Subiri kwanza nikaombe. Alafu mwambie na wewe pia naomba tuombe wote. Alafu mwambie nadhani tunaweza kwa baba tukamuona baba. Hayo. Lakini wala kupanga la kwambia usimwambie baba, usimwambie baba. Alafu na wewe unaingia linki. Wanapendaga hao. Wana ambao tunawapanga na wanapangika. Usimwambie baba. Haya mambo tunaenda taratibu taratibu kwanza. Lakini nyumbani njoo. Alafu kumbuka tarehe 17 ni birthday yangu. Usisahau kuniletea keki asubuhi alfajiri. So mama unahangaika na kuambia na keki alfajiri. Mwanaume akili yake atawaza, huyu wangapi kawafanyia hivyo? Ukilifahamu neno, mioyo ya watu inakuwa wazi mbele yako. Neno la Mungu nakupatia utulivu. Kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 12 asema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali. Nimpende neno ukali hili. Ukali. Na ni kali kweli kweli. Neno lina tabia ukali.
Na huwa na tabia ya kuambukiza mtu anayejua neno. Mtu anayejua neno, mtu mwenye neno ndani, kuna namna fulani hivi anakuwa na kaukali fulani. Ukimwona mtu anasoma neno afu tu vile vile, sawa, atende kulia, sawa, na kushoto, sawa. Kwa tunaona lini? Mwezi wa 12 mwakani, sawa. Wanasema 2027 baada ya uchaguzi, sawa. Ana neno huyo. Mtu mwenye neno kuna kaukali fulani hivi kaneno kanakuwa ndani. Neno liko very strict. Huwa alipindishaje hivi. Anasema mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu haitapindishwa. Liko straight hivi. Sawa eh? Liko kweli. Anasema likali. Tena lina nguvu. Tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho. Nafsi na roho na viungo na mafuta vilivyomo ndani yake. Tena lijepesi. Kiingereza sema kwamba very quick, sio? It is quick to discern. Lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Jepesi is very quick. Mtu mwenye neno ni vigumu mno kumdanganya kiolela olela. It's not easy. Mtu mwenye neno, yani utamkamata hapa atafumukia huku. Asema tena lijepesi kuyatambua au kuyachunguza mawazo na makusudi ya moyo. Na huko ndiko mtu halisi aliko. Mtu sio tu maneno yake anayoongea pa nje. Asema kwa nje ni kondoo, lakini ndani ni nini? Ni mbwa mwitu wakali. Neno linaweza likatambua mbwa mwitu ndani ya kondoo. Neno. Kwa neno Yesu alitambua mawazo yao. Asema mbona mnanijaribu? Mbona mnanijaribu? Asema akajua mawazo yao, akawaambia mbona mwafikiri hivi mioyoni mwenu? Neno lina uwezo wa kutambua. Na ndio maana ukiwa mwanafunzi mzuri wa neno utagundua baadaye kwamba hii inaitwa unabii. Unabii sometimes sio unabii. Sometimes is a supernatural knowing ambao unapatikana kwa neno. Nimegundua ukiwekeza hivi vitu viwili kwenye maisha, maombi na neno, maombi na neno, your spirit become very sharp. Roho yako inakuwa na ukali sana, inaweza ikafya fya, yaani kwamba kile ambacho mtu anakiwaza ndani, neno linakimbia haraka na kupatia taarifa. Neno lina uwezo wa kuencode